Kupatia nafasi hii na mimi ya kuchangia wizara yetu ya afya, na ni bahati njema kabisa kusimama mbele ya bunge lako leo kuunga mkono mafanikio makubwa ya wizara yetu ya afya chini ya mama yetu Mheshimiwa Jenista Mhagama, naibu waziri wake na wakuu wake wa idara katika wizara yake na viongozi wote wa wizara ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naanza kwa kuunga mkono hoja. Nimemsikia Mheshimiwa Waziri akisoma hotuba hapa akiomba trilioni 1.6 na kidogo, na ameeleza mafanikio makubwa ya bajeti iliyopita na mipango na mikakati ya bajeti ijayo. Mfano, ameelezea vizuri mafanikio ya utalii wa afya. Kwa mara ya kwanza nchi ya Tanzania ambayo ilikuwa inasemwa vibaya huko nyuma, leo kuna watu wanatoka maeneo mbalimbali kuja kutibiwa Tanzania. Hilo ni fanikio kubwa kabisa. Na mafanikio yetu haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima sisi wenyewe wa Tanzania tuendelee kuyapongeza, tuendelee kuyashukuru. Kwa sababu kwa vyovyote vile hakuna mtu atakayekuja kuongoza nchi hii siku moja na siku moja tutapata mafanikio ya kila kitu. Hata hao wanataka kukitoa Chama cha Mapinduzi na wanaosema vibaya nchi yetu na viongozi wetu, hata ukiwapa nchi hii wao hawawezi kumaliza yote kwa wakati mmoja. Changamoto za maendeleo tunasema zinatokea wakati wote mpaka mwisho wa maisha. Na mimi namshukuru sana na nitasimama na rais wangu potelea mbali liwalo na liwe katika changamoto zote. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati naenda huko kwenye mambo ya afya, nataka kusisitiza tunakukumbusha, mimi kama kijana nataka kusema maneno ya shehe wetu mmoja wa mkoa wa Dar es Salaam, Shehe Walidi. Shehe Walidi anasema kwamba anatusisitiza duniani huku unaweza ukaviheshimu vitu vingi sana na kuviogopa, lakini Shehe Walidi anasema jaribu kuheshimu sana moto, maji na mwanamke. Na Shehe Walidi anasema nawakumbusha Watanzania kwamba nchi hii inaongozwa na mwanamke, sasa msichukulie poa. Kwa hiyo na mimi nataka kumkumbusha mtu yeyote, mzee Mchekea Mwezi, sisi Waswahili tunasema ni muhimu sana ukazingatia hayo kwamba rais wetu ni mwanamke, waziri wa fedha ni mwanamke, ni mama jasiri. Umekuja jimboni kwangu wewe na amekuja naibu waziri. Kabla hujaja mheshimiwa waziri wa afya, umekuja jimboni kwangu na naibu wako amekuja jimboni kwangu, waziri wa afya. Kabla hujaja mheshimiwa waziri wa afya, alikuja mheshimiwa naibu waziri Mole, akanifanyia siasa kubwa sana pale jimboni kwangu, na leo nataka nimkumbushe ahadi yake moja nzuri aliyonisaidia kufanya pale. Lakini wakati amekuja alitembelea pia St. Francis Hospital na alitembelea hospitali yetu ya kansa. Nataka nikuambie mheshimiwa waziri, wakati ule mheshimiwa naibu waziri wa afya amekuja, alikuta changamoto kubwa sana katika hospitali yetu ya rufaa ya St. Francis. Na ndio maana wakati nauliza swali dogo hapa la nyongeza nilizungumzia kuhusu kuwashukuru kumleta mkurugenzi wa hospitali yetu ya rufaa mwanajeshi askari Mr. Fusi. Leo kuna mafanikio makubwa sana mheshimiwa waziri yametokea katika hospitali yetu ya St. Francis, kwa sababu ni hospitali ambayo serikali inashirikiana na kanisa, na sisi mpaka tufikie level ile itakuwa bado hatua ni kubwa. Lakini leo nataka niwape pongezi nyingi sana kwa kumleta yule Comrade Fusi ili muone namna ambavyo mnaweza kumuongezea muda wa kubaki pale katika hospitali ile. Mara zote tulikuwa tunasikiliza maoni ya wananchi wakilalamikia hospitali ya St. Francis Referral Ifakara, Malinyi, Ulanga, Mlimba, Ifakara yenyewe, Mikumi, huko kote watu ambao hawawezi kwenda Morogoro katika hospitali yetu ya rufaa ya Morogoro wanatibiwa katika St. Francis Hospital. Leo nataka nikwambie yale malalamiko ya rushwa, uuzaji wa damu, Fusi amekomesha. Nakutana na wazee wananiambia wanapokelewa na masista pale wa kanisa, wanahudumiwa. Mr. Fusi ameboresha kitengo cha mapokezi na amejaribu kufanya St. Francis sasa inashirikiana na taasisi nyingine zote. Na hapa kitu kikubwa nachojifunza, Mheshimiwa Waziri wa Afya, kama kuna maeneo magumu basi ongea na waziri wetu wa ulinzi hapo, wanakuletea watu kama wale. Na hizi salamu zangu mzipeleke kwa Comrade CDF, nimeshasema. Kama mimi nakutania na kudanganya Mheshimiwa Waziri wa Afya, pita Ifakara sasa hivi uliza. Mpaka bodaboda wa nje hospitali ameshawaita, amewajengea umoja, sasa hivi anawajengea banda pale. Ni mkurugenzi mzuri mmetuletea. Kama kweli jeshi letu lina watu wa namna ile, basi sehemu zote zenye utata utata hivyo ni vizuri mkapeleka watu kama wale. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nakupongeza sana. Na mimi Mswahili nikitaka kukupongeza Mheshimiwa Waziri nasema wewe ni mwanamke wa mbeko, mwanamke wa ulua, maslahi shamsi, mbeja mwenye umbeja. Mwenyezi Mungu aendelee kujalia baraka tele Uendelee kuiongoza wizara hii. Hatusemi yale ambayo tunakuona kwenye vyombo vya habari huko ukimpigania Profesa Janabi, ukiwapigania viongozi wengine waendelee kuchukua nafasi duniani, lakini kwa mambo makubwa ambayo unayafanya katika sekta yetu ya afya. Kwa ujumla sisi katika jimbo la Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara, Mheshimiwa Moleli alivyokuja pale, Mheshimiwa Waziri, tulitembelea kituo chetu cha afya cha Kibaoni na Mheshimiwa Naibu Waziri. Tukamwambia kituo chetu cha afya cha Kibaoni ni kituo ambacho kinahudumia watu wengi sana. Tunashukuru serikali tumejenga kituo kingine cha Mbasa. Mheshimiwa Naibu Waziri alituahidi kwamba tutapata milioni 300 za kupanua kituo cha afya cha Kibaoni na kujenga jengo la wagonjwa wa nje, mnasema OPD. Zile fedha mpaka leo hazijaja, Mheshimiwa Naibu Waziri, na kukumbusha hapa mbele ya Mheshimiwa Waziri kwamba ni muhimu sana ukatusaidia zile fedha zikaja, kituo cha afya cha Kibaoni kikaweza kujengewa jengo la OPD na kwa namna yote ile tukaweza kupata huduma bora zaidi. Naendelea kushauri kwamba Wizara ya Fedha ipeleke pesa kwa wakati katika Wizara ya Afya, kwa maana afya ni bora kuliko magari, wa afya ni bora kuliko saa nyingine hata barabara. Kwa hiyo kama Wizara ya Fedha, nimeona kwenye kamati hapa ya mwenyekiti wa kamati ya afya anasema fedha, uendaji wa fedha katika wizara yako si mzuri. Naomba fedha ziende kwa wakati na hasa kwenye MSD. Mheshimiwa Waziri, hamwezi kugawa dawa zote hizi zinazotakiwa huku duniani kwa wakati mmoja. Mfano sisi halmashauri ya mji wa Ifakara, jimbo la Kilombero, wilaya ya Kilombero, mnaweza kujua dawa muhimu na magonjwa muhimu yanayotukabili, wananchi wetu wakapata dawa kwa wakati. Na mimi naunga mkono hichi kifurushi cha 168,000 ambacho mimi hata jana nimemkatia mwananchi wangu mmoja Kiberege pale. Kukatia hii bima, kama kweli tunajihakikishia tunapata dawa na huduma, wananchi wetu wako tayari, na mimi nitashiriki kutoa elimu. Na tunaomba bei ya mpunga mwaka huu iwe nzuri. Bei ya mpunga ikiwa nzuri, mwananchi akiuza gunia moja la mpunga atalipia kifurushi cha 168,000. Lakini akienda katika kituo cha afya, akienda katika hospitali, basi apate tiba ya kutosha ili aone gunia lake la mpunga limeenda kihalali. Sambamba na wazee wetu wapate tiba nzuri kabisa za kutibiwa. Tumepata mafanikio makubwa sana. Tumejenga vituo vya afya viwili kwa maana Msolwa Station Mbasa kwa kushirikiana na madiwani na viongozi wa vijiji na viongozi wa mitaa. Tuna zahanati 12 ambazo hizi zinawezekana ziko TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri wa Afya, lakini tunaomba MSD iwezeshwe. Nafahamu MSD imefanya kazi kubwa sana kwetu, kwa maana kwamba kwa mfano kituo cha Mbasa kabla hakijaisha vifaa vimekuja. Msolwa Station kule kabla hakijaisha vifaa vimekuja. Hospitali yetu halmashauri ambayo tuna mpango nayo iende kuwa hospitali kubwa zaidi, hata baadaye tukipata mkoa mpya, imepata vifaa na wataalamu, Mheshimiwa Waziri, lakini wataalamu katika hospitali yetu ya halmashauri bado hawatoshi. Naomba sana mtuongezee wataalamu katika hospitali yetu ya Kiberege, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha akiwaletea pesa basi mtusaidie kuboresha mpaka tupate fence katika hospitali ile ambayo kwa kweli itasaidia sasa wananchi wa jimbo zima na hata wale watakaoshindwa kutibiwa Ulanga sasa Malinyi na Mlimba wanaweza wakaja pale. Nataka kusisitiza Mheshimiwa, kwa kumalizia mwenyekiti, kwamba swala la bima ya afya ni swala la msingi sana. Na leo mwenyekiti wetu wa kamati ya afya ametuambia kuhusu kifurushi cha 168,000. Na mimi nataka kusisitiza, inawezekana 168,000 imeshushwa kutoka 300,000, mimi nishanunua vifurushi vya 300,000, 240,000, sasa tuna 168,000. Ndio watu wa bima ya afya wameweka class kama SGR. Ukitaka kupanda 150,000, ukitaka kupanda cha 100,000, cha ngapi unapata. Sisi tutalipia watu wetu hiki cha 168,000 sana. Tunaomba kipunguzwe zaidi, lakini la msingi hata kikibaki 168,000. Nataka kusisitiza ni muhimu sana katika afya watu wakapate dawa, watu wakapate huduma. Kuna baadhi ya maeneo kumekuwa na tabia ya watu kuambiwa wafate huduma sehemu fulani. Hili bado jambo linafanyika, sio kwa watu wote, lakini kwa baadhi ya watu. Mimi nashukuru halmashauri ya Ifakara, Dr. Erasto DMO wetu amepunguza kwa kiasi kikubwa sana jambo hili. Lakini kuna baadhi ya maeneo unakuta kuna malalamiko. Nilisema pale Mbasa, naona sasa hivi ameboreshwa, huduma imeanza vizuri. Tunaomba mtusaidie dawa za msingi zipatikane. Kwa mfano sisi labda tunasumbuliwa sana na malaria kutokana na bonde letu la maji. Dawa za malaria zinazotibu watu wetu zisikosekane. Mkifanya utafiti kuna magonjwa mtagundua Ifakara ambayo dawa zile zipatikane kwa bei rahisi. Mtu asiende akatibiwa akapimwa malaria ama kichocho ama nini, akaambiwa tena dawa mpaka akanunue tena kwa gharama kubwa zaidi. Ndio maana hata ile bima ya mwanzo ya jamii kule haikufanya kazi nzuri. Ndio hii bima ya 168,000 itafanya kazi kubwa. Challenge kubwa ya kutibu watu ni kubwa. Mimi najua kisa hata cha Mwalimu Nyerere, anasema amekaa nyumbani kwake pale wakati anasikia mambo ya kulipia gharama za matibabu, na yeye alikuwa anaamini tiba ni bure. Anasema ameletwa mtu anaanguka kifafa, lakini anaambiwa hana pesa akalipe.
Sasa tutafanyaje katika nchi yetu? Tunaendelea kuzaa, tunaendelea kuzaliana, tunaendelea kuwa wakulima wazuri, lakini sisi sote tunataka huduma ya afya bora. Namna gani masikini wa nchi hii? Kuna watu masikini kule chini. Mbunge unatoka nyumbani unasema leo sitoi hata 100, unakutana na mtu nje hali yake ngumu. Akiumwa ukimpeleka hospitalini, juzi nimekutana na mama mmoja ameungua moto mguu, kuenda kumcheki tu 300,000. Sasa lazima tuangalie kwa ujumla namna hii, namna gani Mtanzania ambaye hana uwezo hata 168,000 hii, DC anaweza kupewa mamlaka kama mkurugenzi wa halmashauri akijiridhisha na mganga wa wilaya akatibiwe kwa barua yao bure. Wasaidie Watanzania wetu hao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga. Nimwite sasa Mheshimiwa Daktari Angeline Mabula, atafuatiwa na Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, Mheshimiwa Boniface Mwita Getere ajiandae.